Kamba, kwa sababu bado kuna hiyo ukora wa hizo vitu dogo.
Now, two children are receiving treatment at the Tigoni Level 4 Hospital after sustaining minor injuries in a fire incident that razed down their home in Kabuku Village, Limuru, Kiambu County. Fountain of Hope Children's Home in Kabuku, Limuru, which hosts more than 70 children, where at the time of the incident, 28 children were still sleeping in the house. While confirming the incident, Kabuku Assistant Chief Virginia Wanjiru said all the children are accounted for and investigations have been launched to establish the cause of the fire, where relevant authorities and firefighters are assessing the situation to ensure the safety of the children.
Leo asubuhi 5:30 ndio niliona moshi kwa corridor. Sijui ni nini ilifanyika because I had woken up earlier and everything was okay. So wakati niliona moshi coming from the last bedroom, ndio nikaamsha watoto tukiwa na ule mama tunasaidiana na yeye. Nikaamsha watoto tukawaita wote. Wale wakubwa walikimbia, only two. Kuna wale na lalanga nao nikawatoa kwanza, wale wadogo kabisa, so only two were affected.
So hii nyumba iko na ghorofa moja, huko juu ndio imechomeka. Alafu watu wakafika on time, watu wa moto wakafika. Hizi fire engine zimetumwa sita zikafika on time na ndio tukaweza kusave.
Nishukuru sana wananchi na wakaaji wa Kabuku sababu wamerespond kwa njia haraka sana, na pia nishukuru sana department yetu ya moto ya eneo hili sababu wamerespond vizuri sana, wakatutumia magari ya kuzima moto na tumeweza kuzima hiyo moto.
Juu hii ni boma ya watu wenye watoto hawana wazazi, at least kama ni county, national government na community tukuje tusaidie, juu lazima wapate pa kuishi, manguo na kitu ingine yote.
Now, Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy, Ali Hassan.